Baada ya Diamond Platnumz kuweza kushirikishwa kwenye nyimbo ya Alicia Keys, mmoja kati ya msanii mkubwa sana nchini Marekani, kumekuwa kuna stories nyingi sana, na hii imekuwa kubwa zaidi baada ya ubalozi wa Marekani kuweza kuonekana kufurahishwa na kile ambacho kimeweza kufanywa na Alicia Keys kuweza kumshirikisha Diamond Platnumz, na imeonekana kwa ukubwa zaidi kutokana na kile ambacho pia watu walikuwa wanakichukulia poa sana. Tunafahamu kwamba kwa sasa kumekuwa kuna maneno mengi sana, lakini acha nikusogezee hiki ambacho kimeweza kuzungumzwa na ubalozi wa Marekani baada ya Alicia Keys kuweza kumshirikisha Diamond Platnumz kwenye moja kati ya nyimbo ambayo mpaka saizi inafanya vizuri sana na imekuwa trending kwenye platform ya YouTube kwa muda mrefu sana. Lakini pia kwa takwimu ambazo zimeendelea kuzungumzwa ni kwamba hiyo nyimbo ndiyo nyimbo ambayo ina views wengi sana kati ya nyimbo ambazo ameweza kuziachia Alicia Keys. Hasa ubalozi wa Marekani nchini Tanzania umeeleza kufurahishwa na hatua ya kushirikishwa kwa nyota Diamond Platnumz kwenye albamu mpya ya Alicia Keys ambaye anafahamika kama Alicia. Moja kati ya vitu ambavyo vimekuwa ni vikubwa sana. Kupitia mtandao wa Twitter wa ubalozi huo ulieleza kuwa ni furaha yao kuona Alicia Keys wa nchini Marekani kumshirikisha Diamond Platnumz kutoka Tanzania kwenye wimbo wa Wasted Energy kwenye albamu hiyo. Moja kati ya vitu ambavyo kiukweli vimezidi kuzungumziwa sana. Hata hivyo, ujumbe huo wa ubalozi wa Marekani nchini Tanzania uliambatana na linki ya wimbo huo ambao ni kutoka kwenye mtandao wa YouTube, ambao pia ulikuwa unataja huo wimbo kuwa ni wimbo wa moto. Ujumbe wa ubalozi huo kwenye ukurasa wa Twitter unasema kwamba inafurahisha kuona msanii wakamtagi Alicia Keys akimshirikisha msanii wa Tanzania at Diamond Platnumz. So unaweza kuona ni jinsi gani ambavyo kwa sasa imekuwa ni issue kubwa sana. Ni kitendo ambacho Diamond Platnumz anabidi apongezwe kwa kile ambacho kimeweza kuonekana na jinsi ambavyo ameweza kufanikiwa. Na ni mafanikio makubwa sana. Na kama pia uliweza kupitia pitia kwenye mitandao ya kijamii, Diamond Platnumz kuwa msanii wa kwanza kuweza kuandikwa huko kwenye Grammy, moja kati ya vitu ambavyo pia watu wameweza kuvizungumza sana kwa sababu ni msanii wa kwanza na ni kitu ambacho kimeweza kuwafurahisha pia watu wengi ambao ni mashabiki wa Diamond Platnumz. Lakini kwa hili pia kwa ubalozi wa Marekani kuweza kuonekana, kuweza kufurahishwa na hiki, na ni vitu vikubwa sana kwa nchi yetu ya Tanzania, kwa msanii kuwa na msanii kama Diamond Platnumz ambaye amekuwa akiitangaza sana Tanzania na Watanzania wengi wamekuwa wakipata sifa kutokana na makubwa ambayo amekuwa akiyafanya na vitu vingine vingi ambavyo amekuwa akiendelea kuvifanya. So kwa msanii kama Diamond Platnumz kuweza kuendelea kutikisa na kuonekana kwenye mataifa ya watu kwamba ni msanii ambaye anafanya vizuri, lakini pia licha ya kwamba ni msanii ambaye anafanya vizuri, ukifuatilia hii nyimbo na album nzima ambayo aliweza kuiposti Alicia Keys kupitia platform ya YouTube, nimekueleza hapo kwamba ni nyimbo ambayo ina views wengi sana kuliko nyimbo zingine ambazo ameweza kuziposti. Na yeye pia kupitia Twitter aliweza kumpongeza Diamond Platnumz na kuweza kuwashukuru mashabiki wa Diamond Platnumz kwa sababu ameweza kuifanya nyimbo hiyo imekuwa kubwa sana, na ni kitu ambacho kimeweza pia kuwafurahisha watu wengi sana kutokana na nguvu ambayo amekuwa nayo Diamond Platnumz. Na hii ni maana halisi ya kile ambacho tunakiita ukubwa wa msanii. Ikiwa msanii kutoka Marekani anaweza akakaa chini na kuweza kuonyesha ni jinsi gani ambavyo ana respect kile kitu ambacho kinafanywa na msanii kutoka Tanzania, hii inaonyesha ni jinsi gani ambavyo Diamond Platnumz kwa sasa anazidi kuifikisha Tanzania katika level zingine kubwa zaidi za kimataifa. Kikubwa ni kwamba ubalozi wa Marekani umeweza kuonekana kuona hiki ambacho ameweza kukifanya Alicia Keys kwa kuweza kumshirikisha Diamond Platnumz kwenye albamu hiyo, na kikubwa zaidi ni kwamba Alicia Keys ameweza kuonyesha kwamba anakubali kile ambacho ameweza kukifanya Diamond Platnumz kwa sababu kimekuwa na ukubwa sana na kimekuwa ni kitu ambacho kinawafanya mashabiki wengi sana waendelee kufuatilia huo wimbo. Lakini pia Diamond Platnumz kwa level zake sasa anazidi kuonekana ni msanii mkubwa zaidi, lakini pia hata Marekani sasa, kwa sababu Alicia Keys huko ndio kwao, kwa hiyo unaweza kuona jinsi gani ambavyo watu wameweza kumsikiliza sana Diamond Platnumz. Na ukifuatilia vizuri ni kwamba nyimbo hii imeweza kusikilizwa mpaka mwisho. Kwa sababu gani? Watanzania wengi tu, licha ya Watanzania lakini pia mashabiki wengi wa Diamond Platnumz walikuwa wanatamani sana kumsikia Diamond Platnumz jinsi ambavyo atakuwa ameimba kwenye hiyo nyimbo ya Alicia Keys. Na Diamond Platnumz alipata fursa kuimba kwenye kipande cha mwisho sana. Hivyo basi watu wengi wamesikiliza hii nyimbo kutokana na kwamba Diamond Platnumz verse yake iko mwishoni kabisa. Hivyo ni nyimbo ambayo inaonekana pia kwenye takwimu ni nyimbo ambayo imesikilizwa muda mrefu sana, yani kwa kiwango kikubwa. Tunafahamu nyimbo zinakuwa zina dakika 4, lakini mtu huenda akasikiliza dakika 1 au 2 alafu akawa ameishia njiani. Lakini kwa nyimbo hii ambayo Diamond Platnumz ameweza kushirikishwa imeweza kusikilizwa kwa ukubwa zaidi. Lakini pia tunafahamu kwamba kwenye kitu ambacho mtu anakifanya kizuri au kibaya, lazima kunakuwa kuna wale watu ambao wanazungumza kwa ubaya. Nimepitia kwenye comments za watu na kuna baadhi ya watu wanasema kwamba eti Diamond Platnumz amepewa kufunga nyimbo kutokana na kwamba ameimba kipande kifupi sana, lakini kwa Diamond Platnumz imekuwa ni kitu kikubwa sana, ni huge thing kwa sababu ni msanii wa kwanza Tanzania. Lakini pia nyimbo hii ni nyimbo ambayo imeweza kwenda mbali zaidi, ni nyimbo ambayo imeweza kusikilizwa na watu wengi sana na ni nyimbo ambayo ipo worldwide. Kwa hiyo ni vitu ambavyo ni vizuri sana na ni vitu ambavyo tunapaswa kumpongeza Diamond Platnumz kwa kile ambacho ameendelea kukifanya. Kikubwa ni kwamba ubalozi wa Marekani umeweza kufanya hayo baada ya Diamond Platnumz kuweza kuonekana kushirikishwa kwenye nyimbo hiyo, lakini pia nataka tu niambie wewe hapo chini kuhusiana na hiki ambacho kimeweza kufanywa na Diamond Platnumz kwa ukubwa zaidi. Dondosha komenti yako hapo chini utoe maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, kutufollow kwenye mitandao yote ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter kwa jina moja tu la Bongo Touch.